Katika timu ambayo yenye hasira safari hii, basi Yanga fika. Yanga fika imejeruhiwa. Yanga watu wameidharau, wameibeza brother. Yanga anapokuwa na hasira huwa anafanya kitu hatari sana. Hawa JKT naona wanaenda kuadhibiwa kama ngoma.
Ah, bwana Pacha.
Ah, kabisa, kabisa. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, hii timu inaenda kumwadhibu huyu JKT. Inaenda kumpiga kama ngoma.
Lakini historia inaonekana kwamba Yanga hajawahi kushinda pale.
Brother, hawa Yanga wana hasira, hawana kitu ambacho unaweza kuambia kwa kuelewa sasa hivi. Katika timu ambao juzi nimemwona engineer amekasirika. Nimemwona GSM anatoa macho. Brother, hawa JKT wanaenda kufa chuma tatu kwenda juu. Kabisa. Kabisa, timu yoyote ambayo inakutana na Yanga sasa hivi, sasa wanaenda kupigwa kama ngoma. Kabisa. Hawa wanaenda kufungwa goli tatu na kuendelea.
Wanasema mechi tatu mfululizo Yanga wanaonyesha performance ambayo sio nzuri kwao. Pengine hii haiwezi kuwafanya waonekane kuwa wameshuka kiwango fulani.
Sasa unaposema Yanga ameshuka kiwango, hizo mimi ndo mambo yao mimi siyataki. Ndio maana nakwambia hizo propaganda zinatengenezwa na wachambuzi wa mchongo.
Performance zinaonyesha kwamba wao wameshuka.
Unaposema Yanga imeshuka kiwango, anaongoza ligi nani?
Yanga.
Anaongoza kwenye magoli nani? Of course bado Yanga. Hao Yanga wameshuka kiwango, lakini bado Yanga wanaongoza ligi. Brother, haya ligi inaisha leo, nani anakuwa bingwa? Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Mtu ameshuka kiwango, iko nafasi ya pili, ya tatu. Yanga ameshuka kiwango, Azam naye ni nani? Kwa hiyo Yanga ameshuka kiwango, sie Simba ndo juu ya kiwango, hata wanatongoza pointi 2. Brother, hata kama ni timu yangu, kwenye ukweli tuzungumze kweli. Mashabiki wengi tulikuwa na tamaa ya ubingwa, lakini baada ya kauli ya GSM kwamba Yanga bingwa, hii imeisha.
Na engineer pia alikazia jana akasema tutahakikisha tunatetea taji letu.
Ah, kabisa, kabisa. Hawa huwa ndio maana nakwambia utofauti ya hawa Yanga na sisi hapa ndio tunapoanzia. Hawa wanaposema Yanga bingwa imeisha. Wanaongea kwa vitendo. Brother,
wananunua mechi wanafanyaje?
Unaposema Yanga ananunua mechi, hili ni jambo brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Tuliambiwa hapa Yanga ni tawi la Dodoma, lakini of course Yanga fungwa goli 3. Hii kauli sasa hivi mashabiki wenzangu wa Simba tuiongei. Yanga anaposhinda unaambiwa ananunua mechi. Anapofungwa unasikia sio tawi lake, Yanga imeshuka kiwango. Hebu tuacheni haya mambo. Tuacheni haya mambo. Unajua mashabiki wengi sasa hivi tushaingia hofu baada ya kusikia ile kauli ya GSM jana kwamba Yanga bingwa. Of course watafanikiwa. Anapotamka GSM inakuwa GSM ametamka kuhusiana na uwanja. Unajengwa ujengwi? Leo kazi inaanza. Brother, hawa Yanga ndio kuwaziba midomo mashabiki wote ambao walioibeza.
Lakini ukiangalia kwa namna huyu matokeo aliyopata juzi, je, pressure nadhani itakuwa iko vipi kwa upande wa kocha Morin, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto na Djigui Diarra ambaye amepewa lawama nyingi?
Ah, huyu kocha kwanza, huyu kocha ana baya. Morin asiguswe. Huyu Morin amenyoka. Brother, kwa mechi ya juzi huwezi kumlaumu kocha. Nafasi zilitengenezwa. Dube alikosa nafasi. Djigui Diarra alileta utoto. Sasa unamlaumu kocha kwa kigezo gani? Na ndio maana nasema Djigui Diarra hizi kelele mashabiki wa Yanga walizompigia kazisikia. Of course Djigui Diarra ataibeba Yanga mabegani. Unapozungumzia timu ya Mali, huyu anaanza first 11. Hakuna kipa yoyote ambaye anacheza mbele ya Djigui Diarra. Na ndio maana nasema tunapomtaja Djigui Diarra tumtaje kwa heshima.
Nimesikia pia Ally Kamwe anakanusha kwamba alijivunja, anasema aliumia. Hii ni kweli au
Huyu Djigui Diarra tukiri wazi kwamba juzi alileta utoto. Huyu Djigui Diarra alileta utoto, huwezi kumtetea. Kwa sababu unasema kaumia, kila mtu aliangalia mpira. Huyu alikasirika baada ya yule Bakari Nondo Mwamnyeto kujifunga. Kwa sababu huyu huwa anaumia sana, hataki nini? Hataki kufungwa. Na mimi nitumie fursa hii kumwambia kwa Djigui Diarra, wana Yanga wana mazoea. Yanga sio timu ya kuibeza namna hiyo. Yanga wacheki na mtu ajitathmini. Na vile vile wana Yanga wanapokupenda huwa wanakupenda kweli. Lakini mimi na imani hizi kelele ambazo alizompigia amezisikia.
Okay, kwa namna unavyotazama hizi pointi mbili tofauti na nyie, ni kweli Yanga wanaweza kuwa na imani ya kwamba anaweza akachukua ubingwa msimu huu? Pamoja kwamba boss kasema.
Unajua mashabiki wengi wa Simba tulikuwa tuna imani kwamba Tunaweza tukapata ubingwa. Lakini kwa kauli ya jana ya GSM, kauli ya jana ya Engineer Hersi, ile imeenda kukata matumaini yote.
Ile performance mlionyesha dhidi ya Mashujaa bado haikupi imani kwamba wewe mnaweza ukachukua ubingwa?
Brother, mbaya zaidi kinachotuumiza, ligi karibia inaisha. Kuna mechi almost 6 7.
Bado mechi 7.
Mechi 7 eh? Mechi 7 sio nyingi. Of course na bosi kasema, anaposema GSM inakuwa imeisha. Hakuna kauli yoyote ambayo GSM walosema isitekelezwe.
Kwani anaingia uwanjani kucheza bwana?
Unajua unavyomzungumzia GSM na wale wachezaji wa Yanga wanavyoishi kama baba na mtoto.
Unasema kipindi hicho anazungumza maneno hayo akuwepo Anicet Chaula, akuwepo Libasse Gueye, lakini sasa hivi wapo, kwa hiyo pengine kauli yake inaweza ikadunda.
Hizo propaganda mimi sizitaki brother. Hizo propaganda mimi sizitaki. Kwa nini? Hawa Yanga bado wanatuongoza pointi 2. Haya, wao washinde mechi zao zote. Sisi tushinde mechi zetu zote, nani bingwa?
Nakwambia kuna TRA, kuna Azam.
Kwa hiyo wapotezi wao sisi hatupotezi. Hebu tuacheni hayo mambo. Sisi tutashinda zote. Yanga yani wewe unampigia hesabu mtu ambaye afungwe au ushinde. Brother, ukiona unaanza kuchoka kuleta, ukaanza kupiga hesabu, hiyo imeisha. Haijalishi hata kama ni timu yangu, lakini kwenye ukweli tuzungumze kweli. Yanga anaweza akachukua ushindi hata kwa pointi 1, hata kwenye magoli nao. Upande wa magoli bado ana magoli mengi kuliko sisi. Utasemaje kwamba hawa si tutakuwa brother? Mashabiki wengi wa Simba tunatamani tuwe mabingwa. Of course tunatamani tuchukue kombe tulitembeze. Haya ndo matamanio yetu. Tunalia na tunasali, lakini sasa kwenye matamanio na uhalisia vitu ni tofauti.
Kuna baadhi ya mashabiki washasema kwamba Clatous Chama anastahili apewe MVP msimu huu. Kwako unaliona hivi?
Sasa hapo unapomzungumzia Chama na Allan Okello, hapa bado kuna mdahalo mkubwa kabisa. Kwa sababu unaposema Chama anakuwa MVP na Okello naye anakuwa MVP. Of course Okello naye anafunga. Okello ana magoli mangapi? 8.
Ana magoli na.
Okello naye ana magoli 7 au 8. Of course wanachuana na Chama. Anachokifanya Chama na Okello naye anafanya. Brother, hebu mjadala mimi nataka niufunge leo. Huu mjadala nataka niufunge leo. Sisi mashabiki wa Simba tunakwambia Chama. Of course Chama anatubeba. Na mashabiki wa Yanga wanakwambia Okello. Huu mjadala leo naufunga. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba na wa Yanga, huu mjadala leo unafanyaje? Na ufunga. Chukua Chama, chukua Okello, nenda kauze. Unapata hela nyingi nani? Unapata hela nyingi nani? Okello eh? Basi huyo ndo mchezaji bora.
Lakini tunaona bado mnazidi kutamba kwenye page yenu, mna post sana kuhusiana na hizi habari za Chama kupata man of the match ndani ya mechi 4 mfululizo. Wanasema ili yani haijawahi tokea Tanzania. Pengine hii inaweza kawa moja kati ya kombe mmelipata.
Sasa hebu tumzungumzie upande wa Chama. Tukubali kwamba Chama ni dikteta ndani ya Simba. Huyu Chama hana mfano ndani ya Simba. Of course na Simba Chama ni Simba. Lakini huyu Chama ameshaenda kwenye timu nyingine amefeli. Na ukiongea ukweli mashabiki wenzako wote wa Simba wanakujia juu. Tulimzungumzia Chama na Pacome ama Chama na Aziz Ki. Alienda Yanga alifanyaje? Na ndio maana nasema huu bora wa Chama ataonyesha kwenye klabu yetu ya Simba.
Kuna wanaosema kwamba eti inapofika mwisho wa mkataba wake huwa anaonyesha kama maajabu kwamba aongezewe mkataba. Ni kweli au ni ndio uwezo wake ulivyo?
Of course huyu Chama ni mchezaji ambaye si tumuite tapeli au si tumuite mgaigai, si tumuite jina gani ambalo linamfaa. Brother, hebu usiangalie msimu huu tu, misimu yote Chama anapokaribia kwamba mkataba umeisha, huwa anaonyesha kiwango bora kweli kweli. Huwa anaonyesha kiwango hakuna mchezaji yote unaweza kuambiwa kama Chama, lakini mpeni mkataba. Chama na ruzo brother. Safari nimeona mashabiki wenzangu wengi tunampromote huyu Chama. Lakini Meddie Kagere ama huyu Okwi wakisikia leo hii mpaka Simba tunamuimba nani Chama, huyu Kagere atasikitika naye ataamini kwamba anastahili kuchezea ndani ya Simba. Brother, tunapoanza kujadili tutatumpe mkataba mpya Chama, Tusisahau kwamba tukumbuke na umri wake. Mimi nitaungana na management yangu kwamba tumpe mkataba ya miezi 6. Tukitumia fluku kwamba hii hadhi kwamba tunayompa tumpe mkataba ya miaka 2 au 3, brother. Tukitegemea Chama kwamba tupeleke nusu finali ama finali, kila siku tunapiga hatua mbele nyuma, tunarudi hatua tatu mbele, hatua mbili nyuma. Brother, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Simba sasa hivi malengo yetu ni nusu finali ama finali. Haiwezekani. Haiwezekani tukataka finali ama nusu finali kwa kumtegemea Chama. Haya ni maneno magumu ambayo ukizungumza mashabiki wote wa Simba hawataki kusikia. Of course ni msimu wake huu, tumpeni miezi 6. Lakini kwa tutumie fluke kwamba Chama apepewe, kwamba Chama MVP, kwamba tutumie upepo huu uliopita, brother, tunaenda hatua tatu mbele, hatua tatu mbele, hatua mbili nyuma.
Lakini kwa namna mnavyotazama Chama, kuna namna fulani kaiokoa Simba katika msimu huu, pengine kuipandisha juu kidogo.
Kweli huwezi kumbeza, namba zinaongea. Na ndio maana nasema Chama ni bora akiwa Simba.
Akiwa Yanga?
Chama sio Yanga tu brother. Hili jambo mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawataki kulielewa. Chama alienda Berkane. Alicheza mechi ngapi? Alishindwa kuwa challenge wachezaji bora wa Berkane. Miezi 6 alirudi, alishindwa. Chama alienda Yanga. Kakutana na Aziz Ki, kakutana na Pacome. Alifanya kitu. Chama alienda Singida, huyu Damaro ambao watu wanalimbeza huyu. Huyu Kayete watu wanambeza, lakini Chama alishindwa kuwa challenge. Ndio maana nakwambia Chama ni bora akiwa Simba. Huwezi kumbeza Chama anapokuwa Simba, of course namba inaongea. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Sawa, mimi pacha nikushukuru sana.
Asante.